Our chief guest ambaye ni waziri wetu wa Interior, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Our host ambaye ni madam wetu Professor Bartoo, mjumbe wa Moiben, governor wetu wa eneo hili, Governor Koti Moja, viongozi wale wote ambayo tumekuja leo tushikane mkono ak biikab Moiben tugul. Kotomo atestai achame aketak tugul eng kainetab Kiptayat Jeiso ole chamgei. Bwana asifiwe. Wamune? Ngao chama boiboi tena ni? Naona ninyi ni watu wazuri. Wamama fire. Bas, mimi nimekuja tu hapa ili tusaidiane pamoja kwa hii empowerment ambayo tumeitwa na Mheshimiwa Bartoo Phyllis kwa sababu moja. Bartoo Phyllis ni rafiki yangu sana, na pia waziri hapa ni rafiki yangu, na gavana wa eneo hili ni rafiki yangu. Na mimi pia kama gavana wa Elgeyo Marakwet napenda sana mambo ya empowerment, kwa sababu najua umaskini peke yake lazima itolewe, na haitolewi kwa mdomo, inatolewa kwa kufanya kazi, inatolewa kwa kufanya empowerment. Tupigie huyu Mheshimiwa Bartoo makofi tafadhali. Professor Bartoo ko agenge eng MPs chebo Rift Valley chekinomegei tugul. Angot ane governor nebo Elgeyo Marakwet ngomi ng'alekab education ko chito nekiconsulteni tugul neingen ng'alekab education tugul eng emoni ko Professor Bartoo. Amabokuoni kole aboe Uasin Gishu, nyoni akoi Keiyo, wendi akoi Marakwet akonyokotoretech. Kwa hivyo hata leo wakati alituita sisi watu wa Elgeyo Marakwet wote, unaona tuko na women rep, tuko na mjumbe wa Keiyo North, mjumbe wa Keiyo South, tumekuja wote tusaidie dada yetu as succeed kusaidia mama wake. Tupigie Mheshimiwa Bartoo makofi. Nikisema Mheshimiwa Bartoo mnasema tuta. Mheshimiwa Bartoo, ama kuna mtu ako na maneno? Mko na maneno? Yeye anafanya kazi mzuri, ako cham kocheng'e angot kebwa yu rani kobo kocheng'at waziri, kimongen angot ole mi waziri, lakini kikocheng'ane koimen akolechino koti moja tafuta gavana wa Keiyo, koburwo koti moja akine akoburu inendet, kumaanisha anapenda nyinyi. Nebo oeng, amache asom kit agenge biik cho. Waziri wetu amekuja hapa leo kutusaidia in empowerment. Much koiwech waziri ng'alek tugul, much koibwech sublocation, koibwech oret nekosome Mheshimiwa Bartoo eng yu, koibwech beek, kotoretech angot sukulishek cho, kotoretech president tuguk chun alak tugul. Lakini mi tuguk alak chemeimuchi serikali, angot waziri nitoni kotinye asikarik tugul chebo Kenya, lakini mi tuguk chemeimuchi kwai. Ako kasit noto komuch itinye tuguchoto tugul, beek, oret ak sitimet, akot ii maskini nebo let. Kit kityo nemuch kotoretin serikali ko koibun beek, koibun sitimet, koibun oret. Lakini kenemu bananda ngap koima, kenemu bananda ngap koima ko kazi ya mzee, bibi yake na watoto yake peke yake. Okure tuyet kama family akole kimoche kenemu bananda. Kwa hivyo amache ngetar rani empowerment eng yu. Mama, enda ita mkutano na mzee yako na watoto yako, na muangalie hii nyumba tutatoa namna gani umaskini. Na jinsi ya kutoa umaskini ni kufanya ile kazi yenye koti moja anasema hapa ya cash crop. Simatun kerorchech, mi Kipchumba yu, mi president barakut yun, akemeche achek kemi serikali. Kemeche ketinye bororiet nekim kukap kowechu chubech koimen, chubech Gachagua koimen, amu kokerit kuyo ki bread basket na kokole bandek kityo amakinye siling. Kimeche keyai tuguk chetoretech kou biikab Kalenjin ako biikab Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu akoi Nandi, ako sikesop chitugul. Kwa hivyo ngomwa koti moja kole kol kahawa, kol avocado, kol cash crop, rip teta, cheng'e yoto rabinik sikenyor rabinik, sike empowerment nebo rani kityo ni ya check, kupika watu check, alafu watu wanaenda mbele. Situn kemwoe kele Kipchumba ko future, ko future nebo iman aketyorchi. Finally, Waziri Kipchumba, nataka nichukue fursa hii kama mtoto wa Rift Valley, kama mtoto wa Kenya, we want to congratulate you for the wonderful job you did on Thursday to secure the entire republic. You didn't secure Nairobi only, you secured the entire republic. Kenya was 99.9% secure. Goons kidogo, ile mtu ya Wamunyoro aliandika kidogo na akaleta goons. Hiyo mtu tumemwambia vizuri sana. Hiyo maneno yake anatisha watu kutoka Wamunyoro. Ambia aulize mimi. Aulize mimi hasara na faida ya vita. Mimi nilikuwa deputy governor Elgeyo Marakwet wakati Kipchumba waziri hapa alikuwa senator. Ile maziko sisi tulizikana kwa Kerio Valley. Mimi naona Wamunyoro anatakanga vita, hata nilikuwa naona anaambia watu yake, semeni watu wauawe. Semeni watu wauawe. Mimi nataka akuje tumpeleke Kerio Valley, Aone coffins ama aone ile inaitwa nini, makaburi ya watu walipigwa risasi wakati Uhuru alikuwa president for 10 years. Mwenye alikuwa Minister of Interior ni mwenye saa hii anasema anatembea tembea akilala, akienda mahali analala lala, ati saa hii anataka kuwa minister tena ya Interior kwa government ya United Opposition. Mtu mwenye alifanya sisi tukazika watu 200 ile mwaka ingine na tukakuja kuzika watu wengine 200. 400 people died in Kerio Valley on Marakwet side. Na wenye wanataka kutuambia saa hii na wanataka kuanzisha vita ni hao. Wale wanajua shida ya vita na ubaya yake ni sisi watu wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo. We know and we want to tell Kenyans, let us support Waziri Kipchumba Murkomen when he means business that Kenya must be secure. Since he knows why he is doing that, because he has gone through it, he has lost relatives, and he knows the cost of insecurity. We want to tell you, Waziri Kipchumba, there was no other better person. Mungu aliamua ya kwamba wewe umepitia shida na umeona hiyo tabu yote, it is you to fix that problem. It was not other person. You are the person to fix it. Sasa kama mtu amepigana na bunduki, kama mimi gavana Elgeyo Marakwet saa hii, siwezi tishwa hata na bunduki. Imagine Kipchumba anatoka Marakwet. Hiyo ni mtu ya kutishwa na goons. Kama bunduki haitishi sisi, goons wanaweza tisha Kipchumba kweli? Goon mwenye anatembea na panga kuharibu biashara ya watu. And we want to tell our community, especially in Mount Kenya, tunataka tuwaambie, kiongozi mzuri ni kiongozi anatafutia nyinyi kahawa, avocado, anawatafutia bei market kama vile William Ruto anatafuta. Lakini kiongozi mwenye anaambia watu endeni kwa barabara na yeye anajificha nyuma, alafu anaambia haribuni biashara ndio isemekane ni Kipchumba Murkomen ama William Ruto. Anatuma vijana wabomoe biashara ndio waseme ni Kipchumba. Lakini sisi as a community of Rift Valley, we want to say here today that we are supporting the elimination of all goons across the country because Rift Valley is a small Kenya. Kila mmoja wetu aishi kazi yake vizuri. Otherwise, kwa hayo mengi, nataka nikuambie Waziri Kipchumba, we love you and we support you 100% as you support the president. Sisi tuko two term, piga hapo Uasin Gishu. Mami kiongozi, mami maendeleo nonyoru ngoto longu viongozi rani akoreku mutai. Huyu Professor Bartoo ndio afanye kazi mzuri, lazima akuwe ranking member, lazima arudi term ya pili ndio ashike network. Otherwise mkileta mtu katikati anaenda kutafuta network mwaka 4, mwaka ya 5 anapata network, mwaka ya hiyo election anafukuzwa, inakuwa hasara. Koti moja hapa ameanza kupanga mambo ya kahawa, anapanga maneno yote, mtatafuta gavana mwingine alafu akuja anza tena scratch, ajui chochote, anaanza fresh. Kwa hivyo Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet mpaka Nandi, let us support our leaders. Hawa viongozi wenye tuko naye sahi are some of the best leaders. Let us support koti moja apate 2 term. To support Professor Bartoo apate ngapi? Apate ngapi? Chonjo koti apate ngapi? Alafu koti akiwa hapa, mimi niko tu hapa. So mnaona hata sijaifunga maji kwa sababu asumbui mimi. Lakini kama angekuwa anasumbua mimi ningekuwa nimefunga pipe. Lakini kwa sababu ni mtu mzuri, nyinyi mkunyweni tu maji, lakini mautine ngebwa town kwa maono saiti anane. Ngeibu viazi cho otarwe haraka haraka ke kol makiteptos yango town kukonu ute viazi cho haraka kelipanet kibechi ke reserve. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Very good. Thank you very much. Haya, warobokyi gavana nebo Elgeyo Marakwet.